What's good my people, this is E Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakusogezea stori zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Cha kufanya kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bwana, kama unavyofahamu kwamba sasa hivi Tanzania tupo katika mchakato wa kutafuta viongozi katika awamu mpya. Tunafahamu kwamba mwezi wa 10 tunaingia kwenye uchaguzi mkuu, na sasa hivi vyama mbalimbali vimeshaanza kufanya mchakato wa kupiga kura za maoni ili kupata wawakilishi ambao watapambana kupata viongozi wetu kama wabunge, madiwani, lakini pia hata rais ambaye vyama mbalimbali vinachagua sasa wawakilishi wao. Na kama unafahamu kwamba toka siku tatu nyuma CCM imekuwa ikifanya utaratibu wa kupiga kura za maoni, lakini pia hata kwa upande wa vyama vingine, vyama vya upinzani pia wanafanya hivyo, na leo hii wanajaribu kumalizia malizia sasa wale washiriki ambao waliomba ruhusa kwenye chama ili waweze kuchaguliwa kuwakilisha chama chao cha CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na good news kutoka Morogoro, Tanzania, ni manager wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina BABUTALE ambaye yeye ameweza kushinda kwenye kura za maoni kwenye jimbo la Morogoro Vijijini Kusini Mashariki. Hiyo ndiyo habari ambayo ina trend sasa hivi. Unajua uchaguzi huo mwaka 2020 umekuwa unazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ni kutokana na washiriki wake ambao wamejitokeza sasa hivi ni watu maarufu kama wasanii, mameneja, lakini pia wadau mbalimbali wa sanaa kama producer kama Master J ambaye ameweza kuangukia pua kwenye kura za maoni. Sasa BABUTALE yeye ameweza kushinda kwa kura 318 na ndio ameibuka kidedea kuiwakilisha CCM kwenye uchaguzi mkuu, haswa kwenye swala zima la ubunge kwenye jimbo la Morogoro Vijijini Kusini Mashariki. Bado tume nzima ya CCM bado haijapitishwa. Unajua uchaguzi wa sasa hivi umekuwa ni tofauti sana kwamba unaweza ukapitishwa na wajumbe wale, lakini tume yenyewe ile ikakukataa. So tunasubiri tu uamuzi wa tume utakuwaje, utampitisha BABUTALE kuiwakilisha CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwenye jimbo la Morogoro Vijijini Kusini Mashariki. Let us waiting. Lakini Diamond Platnumz kama unafahamu kwamba amekuwa kipaumbele pia kumsapoti BABUTALE kwa kile ambacho anakifanya. Ameweza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kutokana na ushindi huu wa BABUTALE, ambapo kwa upande wa Diamond Platnumz yeye ameweza kusema kwamba kuna nyimbo bana nasubiri tu tume ipitishe ili mwisho wa siku aweze kuachia magoma ambao anamhusu BABUTALE na kupiga kampeni, kushiriki kupiga kampeni ili kuhakikisha kwamba BABUTALE anaibuka kidedea. Diamond Platnumz ameandika, sio tu ushindi bali ushindi wa kishindo. Nasemaje? Kama nilivyosema mwanzo, sina mashaka na uongozi wako. Kama uliweza niongoza mimi, Wasafi na wasanii mbalimbali na tukaweza fikia hapa, basi naamini unaweza iongoza vyema Morogoro Vijijini Kusini Mashariki na kuipatia maendeleo wanayoyataka. Tunasubiria kamati kuu tu imalize shughuli, tuanze kufumua manyimbo na kampeni ianze, tulichukue jimbo kwa kishindo. Tale hoe. Huu ndio ujumbe ambao ameandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Madi ambaye yeye alikuwa anasimamiwa kazi yake na BABUTALE chini ya Tip Top Connection ameweza kuposti video ya BABUTALE akiwa ameshinda ile tuzo yake ya manager, na kuandika kwamba tumezaliwa kuwa washindi, haijalishi ni katika jambo gani. Hongera ndugu yangu BABUTALE. Lakini kwa upande wa Rayvanny yeye pia ameweza kumpongeza BABUTALE kwa ushindi huu ambao ameupata leo kwa kuandika kwamba binafsi naamini uongozi ni karama yako. Vikwazo, majonzi, matusi na kila aina ya mtihani ni sehemu ya uongozi. Haupambani peke yako, tupo pamoja na wewe. All the best, Mheshimiwa Hamisi Shaban Tale Tale. Hizo ni baadhi tu ya jumbe za watu maarufu ambao wanampongeza BABUTALE kutokana na ushindi ambao ameupata kwenye kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kuiwakilisha jimbo la Morogoro Vijijini Kusini Mashariki.